Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sio kawaida yetu sisi kulilia vilio vya mambo ya usafishaji msikiti, lakini Waswahili wasema lisiokuwa na budi hutendwa. Kilio chetu ni kuwa hii shughuli yetu ya kusafisha msikiti kila Jumapili kidogo tuna shida na masala ya uva. Hichi kilio twakisukuma kwa Abu Shuraim. Abu Shuraim ametupiga kimya sana siku hizi, kwa hivyo tunahitaji uva kubwa kama zile za mwanzo aliwahi kutuletea, ambazo zavuta uchafu kwa uzuri kuliko hii ndogo kidogo. Saa nyingine hatupati kuvuta uchafu kisawasawa. Kwa hivyo na kilio chetu kwa Abu Shuraim ama yoyote yule mwenye uwezo wa kutupatia uva kubwa, tutafurahi zaidi. Kama tunavyosema kitambo ilikuwa tukitumia uva kama hizi, lakini siku hizi uwezo wetu mdogo tukapata kutumia uva kama hii ndogo. Na hii ndogo mara nyingi inakuwa haitusaidii kuliko hii kubwa. Imefika mpaka tumefika msikiti wa Tononoka Masjid Salam, ibidi watoe yao wenyewe ndio ifanye kazi za msikiti. Na ingekuwa tuna yetu wenyewe tusingewaambia watoe yao, lakini tunahitaji uva kubwa kama hii. Hatutaki pesa, hatutaki chochote. Mwenye uva ajitolee, atusaidie nayo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba nyote ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuweze kuungana pamoja, tuhakikishe tumeweza kuchangisha kiasi ya pesa ambacho tutaweza kununua mashini kama hii pamoja na kifaa hiki ambacho kitakuwa ni chenye kuwezesha moto ufike kwa mashini kama hii, ili vijana wetu wa kufagia misikiti wakiongozwa na ndugu yetu Kocha Omi waweze kuendelea na kusafisha misikiti. Nafikiri tunajua vizuri ya kwamba vijana hawa ni vijana ambao walianza shughuli hii kuanzia wakati wa corona mpaka leo alhamdulillah, bila ya kumuomba yoyote. Na napenda pia nichukue fursa hii kuwaomba msamaha vijana wetu kama hawa kwa kutokuwa na wao kwa muda mrefu, na hili si kwa kutaka kwangu, ni kwa vile kuwa shughuli ni nyingi, hizo hizo za jamii ndizo zilinifanya mimi niwe mbali na nyinyi. Kwa hivyo nitaendelea kuwaomba ndugu zetu watazamaji wapendwa, tushikane pamoja, na ikiwa tutampata yule yule aliyetunulia mashini kama hizi, yuko ndugu yetu wa kutoka Dubai, nafikiri ndiye aliweza kununua mashine kama hizi mbili na akatuletea, na alhamdulillah, kuanzia kipindi kile ni miaka mingapi sasa hii mashini kama hizi inafagia nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutampata mfadhili yule yule atununulie, na ikiwa itakuwa ni uzito, kwa sababu namba za yule aliyetununulia hizi nimesahau nilimsevu vipi, kwa sababu namba ni nyingi, wafadhili ni wengi wanaowasiliana na mimi, sasa sijui, lakini na imani ikiwa ataiona video kama hii atakumbuka, na tutafurahi atuletee mashini nyingine. Na ikiwa kuna yote ambaye ataka kuchangia, basi pia mlango uko wazi. Jambo la pili ambalo pia ni muhimu, naweza kusema zaidi, ni vijana wetu hawa kama unavyoona wamejitolea, na mara nyingi sisi ikiwa mtu amejitolea katika jamii, basi huwa alhamdulillah kwa kumpa pongezi na kwa kumwombea dua, na ni muhimu hilo la pongezi na kumwombea dua ni muhimu sana tena sana nasema, lakini muhimu zaidi na zaidi ni kuwawezesha wale vijana au wale wanaofanya mambo mazuri kwa jamii, kuwawezesha, kuwasaidia vifaa na mambo yanayofanana na hayo. Na watu wanaojitolea hawawezi kuzungumza mambo kama hayo. Kama ndugu yetu Kocha Omi, alhamdulillah, naona ni watu wengi wamsifu, wampongeza kwa kazi kama hii, kuweza kuwashika vijana akawafikisha mahali ambapo baada ya kuwapa mazoezi na kuwapa malezi, tarbia, maneno ya dini, kisha practical akaweza kuwamiliki na kuwafanyisha kazi ya Mungu kila wiki kwa miaka yote hayo. Si jambo dogo hilo. Lakini je, twajua nauli ya hawa vijana? Wengine watoka Kisauni, wengine watoka Majengo, yatoka wapi? Je, twajua zile dawa za kusafishia misikiti? Tutaona mashallah wanasafishia, mwajua zatoka wapi? Kuna vifaa vile, mwajua zatoka wapi? Kwa hivyo tutafurahi zaidi iwapo tutapata kiwango cha ala akali shilingi 5,000 kila mwezi Wapata 5,000 ya kuweza kununua hivi vifaa na ambao kwamba vimeharibika, pamoja na kununua dawa zile za kusafishia, gloves na vitu vingine vinaofanana na hivyo, tutafurahi zaidi. Kwa hivyo mahitajio hapa ni mawili na hawawezi kuzungumza hawa. Nasema tena, watu wanaoitolea katika jamii na hata wakianza kuzungumza hivi sasa wakasema kwa tunahitaji pesa kufanya kadhaa, tutaanza kusema kwa hawa tayari washabadilika, kumbe malengo yao kwa ni senti. La, malengo kwa ni senti lao, kama ameanza mwezi mmoja, miwili, mwaka mmoja, miaka yote hiyo hawajamuomba mtu. Wana haki pia waombe, na wala hawatokuwa malengo yao ilikuwa ni huko kusaidiwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.